Bana, iko vizuri design kama hii hapa, tumekutana na The Brain Classic, eneo zuri ambayo ni Forodhani, ni sehemu ambayo maadhifu sana watu wanaipenda kukaa kuburudika. Ni siku kama leo, ni siku ya weekend nzuri, tutakutana na wazungu pia, lakini nikakutana na The Brain. Sijajua kuna mengi gani ambayo ameweza kuandalia, lakini tukiangalia kwa mbali zaidi kule kuna maandalizi yale ya show yake tarehe 12 ambayo inaweza kufanywa ule uzinduzi wa EP yake ambayo ilikuwa imeandaliwa na Stone Town Record, na jana juzi kati tulikuwa tunasikiliza zile ngoma kali za EP na kila kitu kilikuwa kiko sawa sawia. Kwa upande wangu mimi nimekutana naye leo Forodhani, nikasema yes, wacha tuzungumze mawili matatu mimi na yeye. Ni aje mzee baba?
Shwari kabisa.
Bana, toka tumekutana tarehe ngapi ilikuwa ile?
Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 10, siku ya listening party, private listening party. Yeah.
Ya, ni kweli na mpaka leo ni muda kidogo, lakini mimi nazidi kufurahi kwamba kutaka kujua maandalizi yalikaaje na mambo mpaka sasa hivi tunaelekea katika ile EP yetu, mambo tayari yashakamilika.
Mambo yako vizuri kwa sababu ilikuwa kuna nyimbo kama moja kidogo ilipotea faili yake baada ya kusikilizwa pale, lakini ikapatikana faili yake kutoka kwa Lil Ghetto akina To Record, na hiyo nyimbo tuko nayo. Changamoto nyingine ilikuwa kidogo kwamba hatukuweka vitu vizuri serikalini huko, kwa hiyo tumeshaviweka vizuri serikalini. Kama mimi nilikuwa sijasajiliwa bado katika Baraza la Sanaa, kuna kitu kidogo tu alikuwa sijakamilisha, kwa hiyo niko register kule. Kuna mipango pia ya press conference ambayo itafanyika nadhani tarehe 10. Kwa hiyo kila mipango iko on set, nao kilichobaki ni kwenda kuzindua tu.
Stories zilikuwa ni nyingi sana kwamba hiki kitu hakitoweza kufanyika na hakuna kitakachokuwa kinafanyika, hii Return of Zenji Flava hakuna lolote, na tulisikia kutoka kwa baadhi ya wasanii wenzao kwa kidisi sana kupitia na hii tunayokuja Return of Zenji Flava. Wewe kwa upande wako ilikugusa vipi na ulikuwa unazungumza nayo vipi ndani ya kichwa chako?
Ni changamoto za maisha, naenda kufanya kitu kikubwa pia, na kitu hichi ambacho kitawafungulia milango pia wasanii wengine Zanzibar. Kwa hiyo kuongea ni moja ya vitu ambavyo tunaongea tu kwa sababu nataka hizo na sisi tuongelewe pia. Mimi nadhani mtu anaongelea vibaya anatamani tu kwenda na upepo wangu, lakini kitu kizuri tu angewekeza tu nguvu zangu kwa angewekeza nguvu zake kwangu akanisupport, kwa sababu ili jambo linaenda kufanyika. Na kumbuka kwamba watu walionishika mkono sio watoto, niko na watu kama 11 hivi, Stone Town Record ikiwemo ndani, wananisimamia katika hili swala. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kufanyika ni lazima. Yaani tutaimba ule wimbo baada ya kumaliza ile swala. Walisema olewi, mbona kaolewa? Hiki kitu lazima kifanyike. Yeah.
Okay, fine na mimi nafurahi kwa upande fulani kuweza kuona ni nini ambacho kinachokuwa kwenda katika ile ambayo ulikopo umeweka listening party yeah. Kuna baadhi ya wasanii uliweza kuwaalika lakini hawakutokea. Shida ilikuwa nini? Kuna tofauti nao au walikuambia wako busy au kulikuwa na lolote naendelea?
Hakuna hata mtu mmoja alinipatia taarifa, lakini mimi naelewa kwamba kila mtu na bize zake, kila mtu na maisha yake, na kila mtu anafanya harakati zake. Isipokuwa tu kwangu mimi imenipa moyo kwamba niko na watu wachache sana ambao wananipenda na niko na maadui wengi sana, nimejua hicho kitu. Aliyekuja katika listening waliokuja katika listening party yangu wingi sana walikuwa ni wazalendo na wanaonijua mimi toka na miaka 18, 16, 17, kitambo hicho utotoni. Kwa hiyo nimeamini kwamba kuna watu ambao nimejuana nao zamani mpaka leo wanaendelea kuniheshimu na kunipenda pia. Mtu aliyokuwa aje nimpe tu ushauri wa bure kwamba mimi Mzanzibari na napambana na hii harakati, na hii harakati naifanya kwa ajili ya Zanzibar, sifanyi kwa ajili ya sehemu nyingine. Ukisema kwamba Brain anakualika sehemu afu hujafika bila kutoa taarifa, unanikata moyo, lakini unikati moyo na kusikitikia kwamba kesho hutakuwa na rafiki star. Hicho. Yep.
Bwana, mimi napenda sana, nazidi kufurahi kuona nini ambacho kinachokuwa kinaendelea. All in all, mambo yamekuwa ni mengi na kila kitu kimekuwa nyingi. EP kila mmoja anaizungumzia kwa upande wake na kila mmoja engo, kila engo imegusa. Kwa Zanzibar haikuzoeleka sana hii kitu na miamko imekuwa ni mikubwa sana. Unahisi ni nini ambacho kilichokuwa kimesababisha yote haya?
Kuishi na watu vizuri, nyota, upendo na watu. Pili, ukiwa na marafiki ambao wana akili pia. Kwa sababu mimi nimekulia katika mikono ya media, marafiki zangu ni watu wa media, mpaka leo hii nachoongea hii logo ya hapa ni media ya kwangu. Yeah, hii ni media ya kwangu. Kwa hiyo nina vitu vingi sana ambavyo nilishavitengeneza nyuma huko, kwa hivyo vimekuja kunisaidia sasa hivi. Sitaki kuongea maneno mengi sana, naomba watu wajitokeze siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 2022 pale Mbweni Rooms kuja kushuhudia kitu gani ambacho nimekifanya. Nishaongea sana mpaka sauti inanikauka kipindi hiki. Naonekana pale Mpemba anaongea sana. Sitaki tena kuongea, nishaongea miaka mitatu tunajuana bro, kwa nyuma miaka Sita huko nyuma wanijua mimi naongea tu kila siku kesho kesho. Mimi naomba ifike tarehe 12 niache tena kuongea.
Hivi ukisikia mtu anaponda ngoma mbovu, ngoma hakuna kitu yani mzee, wewe unamjibu nini mzee?
Cha kwanza ni kabla sijajibu swali lako, nashukuru kwamba wimbo wa Amina yeye mpaka sasa hivi Zanzibar ndo nyimbo kali iliyotoka. Japo kuna watu wameachia nyimbo zao, ni jambo kubwa, lakini mtu akiponda nyimbo mbovu huenda sikio lake, na mimi siwezi kubishana na mawazo ya mtu, sikio la mtu cha kwanza. Lakini cha pili kwamba hakuna mziki mbaya, msanii alitengeneza muda wake akakaa akaandika. Kwa hiyo hata kama biti mbaya akaimba vibaya, lakini kuna shairi tu moja labda zuri. Kwa hiyo tusilaumu kama kuna vitu vibaya, isipokuwa turekebishane. Kama unapohisi kama kuna msanii kakosea akaandika kitu kibaya, muandikie basi wimbo mzuri, alafu uone kama atuimba vizuri. Kwangu mimi hakuna nyimbo mbaya.
Kama nyimbo aliandika Chapa, maana Chapa aliniambia kwamba kuna nyimbo ameandika yeye.
Aliandika verse ya pili na nyimbo imetoka kweli, na ni mimi na yeye ambayo iko YouTube sasa hivi, ni bonge la ngoma. Alijitahidi. Ile nyimbo sio mbaya, ile nyimbo kali japo sio hit. Nyimbo kali japo sio hit. Maana kuna nyimbo kali, kuna nyimbo ya msimu na nyimbo hit. Ile nyimbo kali. Yeah.
Tunasikia rumors hapa na pale, una mtafaruku na msanii mwenzako. Sijajua kama inawezekana tukataja jina kama itakopo inaenda. Mmoja yupo, DC zimekuwa nyingi sana kutoka kwako, anaongea shit na nini, lakini tukasema wacha sisi tuzungumze naye. Lakini miongoni mwa mtu ambaye anasema hakujui na wala hakufahamu, anakuonaona tu, ila tu unaingia katika nembo zake zile, anatamani hata kuweke vitu kati yani.
Kuneka vitu kati hawezi. Hata tukipima mwili wangu mimi na yeye nomo, afu huyo mtu mimi simjui. Siwezi kusema kwamba labda anatafuta trendi. Siwezi kutafuta trendi kwa mtu ambaye ni kilaza bro. Mimi nasikia hata kama kuna watu wanaongea tofauti wa EP yangu, lakini mimi nataka watu watokee hata 800 waiongelee hivi baya, alafu isipotoboa hii, mimi niko pale pembeni napiga makachu nite mbwa.
Kuite mbwa.
Yeah. Yaani niko pale pembeni napiga makachu. Kama haijaenda EP yangu na kwenda kwake ni kupi? Namba nyingi YouTube, namba nyingi Boomplay, namba nyingi Audiomack, kuitwa Dar es Salaam nikafanya interview sehemu tofauti, isipokwenda hivyo mimi niko pale napiga makachu nite mbwa.
Kama kuna wasanii ambao wanatoka Dar es Salaam labda kufanya supporting katika ngoma yako, katika EP yako, ni yupi na yupi ambao wanaweza kuja kutoka Dar es Salaam kule?
Chidi Benz on the way. Kuna dogo mmoja anasimamia na sanaa na TV, kuna kipindi alikuwa na Juma Jux anaitwa Shebi Medicine. Nimefanya naye track namba 5 katika EP yangu, nyimbo inaitwa Sweet Love, bonge la ngoma. Jamaa pia yuko njiani anakuja. Kuna huyu mmoja ni surprise sababu ni ana wadhifa mkubwa pia. Simaanishi kama Chidi Benz ana wadhifa mdogo, lakini kuna wasanii wawili wa kike wanakuja kutoka Dar es Salaam wanakuja katika EP yangu pia.
Uchambuzi wa nyimbo tulichagua, zilikuwa nyimbo zilikuwa ziko 16 na ngoma zote zilikuwa kali, zikachaguliwa ngoma 8 na zile ngoma 8 ndo tunazoenda nazo, ni kweli. Na tumeanza na ya kwanza tumeachia, nafanya vizuri katika YouTube channel, nasoma Chapa na Pendewe kwa muzika katika ile alikuwa pa mahusika katika verse ya pili kuweza kuchora, na ni kweli katika zile ngoma zote zilikuwa zimebaki, ulichora mwenyewe au kulikuwa kuna mkono wa mtu au mtu ambaye aliweza kukuandikia?
Unajua binadamu sisi tunakuwa tunakosa fadhila, utakuta kuna mtu kafanya kitu na wenzake lakini hawapi shukrani. Mimi EP yangu nimeshiriki asilimia 45 tu mimi mwenyewe kuandika, 45 katika 100. Kwa hiyo kuna asilimia nyingine ambazo walishiriki. Wimbo kama wa Hayawani nimeandika mimi na Vanito, wimbo kama wa Miss Chake Chake nimeandika mimi na Mash Male, wimbo kama mimi na yeye nimeandika mimi na Chapa. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuandika peke yangu, lakini pia napenda sana kushirikisha na watu kwa sababu hichi kichwa sio kama ndo sasa mimi niwe Google mzee, kila kitu najua. Kwa hiyo haikuwa hivyo, isipokuwa mimi napenda sana mtu yoyote. Tena naomba kuna siku atokee mtu anaandikia wimbo mpaka mwisho, yeye tu peke yake. Ameshachoka kuandika bro. Sasa hivi ukisikiza nyimbo zangu ambazo nimerekodi juzi, nyingi sana narejea mashairi. Kwa hiyo napenda sana mtu atokee pembeni aniandikie, lakini japo atokee mwenyewe na maneno mazuri ya kuandika, isipokuwa asilimia 45 ya EP yangu nimeandika mimi mwenyewe. Zilizobakia 45 wamefanya watu. Kwa hiyo unaona jinsi gani nimewapa watu credit ambao wameniandikia. Mpaka mademu wameshiriki wanaandika EP yangu mimi. Yeah.
Vipi kuhusiana na masuala ya machawa huku nyumbani Zanzibar? Kama sijaona hivi au wapo machawa mzee?
Machawa wapo. Machawa si ndio wao ambao wanakaa wanaongea kama brain hata toboa na EP au ndo machawa. Kwa hiyo mimi nahitaji kina Mwijaku hao. Na wapo Zanzibar sasa hivi. Kuna bwana mmoja huyo pia yupo naye ni chawa mkubwa sana. Mpaka kuna bwana machawa wapo Zanzibar kama watatu.
Wale wako na disi kuhusiana na mtoto sijui nini? Wanahusiana si kuhusiana na mtoto sijui umeenda una mtoto wake sijui na nini wale wakina
Ndo chawa huyo.
Kwa ina maana hivi SMP unamjua?
Simjui.
Kwa nini umjui na wakati alikuwa msanii nyumbani Zanzibar?
Ndo alikuwa, huenda ameshafariki sababu alikuwa umesema au anafanya mpaka sasa hivi.
Sijaona ngoma kutoa.
Ndo ashabuma, mimi simjui. Kwa kusema kweli huyu jamaa mimi simjui. Na hii ni interview ya sita naulizwa. Mimi nachoona kama nampa promo ya kimya kimya sasa.
Okay.
Nitakiwa alipie sponsored. Huyo bwana mimi simjui.
Na vipi studio zako za zamani ambazo ulifanya nao kazi, labda kuna mwaliko wowote kama tukienda kule KS Media ambapo ulikuwa umezaliwa, tukija hapa Furaha napo pia ulikuwa umefanya kazi, lakini tukija tumemalizana na Caribbean ya Jupiter Record. Yes. Caribbean ndo tulizaliwa, sasa tukafuata KS, tukaja Jupiter, umeanza kutambaa, alafu tukaja Jupiter,
Nimeweza kutambaa. Nikaenda Stone Furaha Stone Town Record.
Furaha Stone Town Record. Vipi huko?
Mtu kama Kaisar hawezi kupewa mwaliko ule ambao blaza, tuma cover yako nikutenge, tuma picha yako nikuweke cover alafu uje katika show yangu. Kaisar anataka kuandikiwe barua maalum na before mwezi mmoja kabla EPE kufanya chochote nilimpigia simu, bro, na hiki na hiki, akaniambia na Blaze. Na Kaisar ndo mtu wa kwanza hapo ku Blaze, sababu asinge Blaze Kaisar, mimi namjua Kaisar, ndio jambo lisingeenda. Tunajua sisi Wapemba mambo yetu. Kaisar tayari Maswa Caribbean naishi naye, Jupiter Record ametoa support. Furaha niko na kina Bonge Junior wamefanya ngoma katika EP yangu. Kwa hiyo baraka za wazee zote nimezipata. Yeah. Lakini baraka zaidi ambayo naitaka kwamba KS siku hiyo pia yupo katika VIP, nadhani Mashmale watatuma barua yake pale kwa sababu nilishaongea naye, lakini Kaisar aliweza kumtengezea cover tu kama watu wengine.
Ndio.
Yeah. Kaisar ni binadamu, katika mtu aliyefundisha muziki wa kibinadamu ni Kaisar. Kaisar ndio mtu wa kwanza kunifanyia ngoma ya Zenji Flavor. Ina maana the return of Zenji Flavor ingefanyika kwa KS Media.
Kweli.
Naheshimu hicho kitu.
Ya bwana, ni jambo kubwa zaidi. Nilizungumza na Mash, alinipa ile credit kubwa sana juzi kuzungumza kwamba wewe ndo unamjua sana huyu dogo. Nikamwambia kawaida na ni maisha ndo tunaishi nayo, lakini itabidi tufanye vile na zidi tutoe support ili jambo liweze kwenda na mambo yazidi kuwa. Usemaji huu wa Mash kwa upande wako ulimpa credit ngapi? Kwa sababu sikuelewa mlipiga story gani mpaka mkafikia huko.
Unajua kitu kimoja, mimi kila siku nawaambia management yangu kwamba nitafutieni watu wanaonijua. Yaani usitafute tu kuna mtu ana ki online TV chake mtaani huko na subscribe 70, ukamwambia nenda kufanya interview na Brain. Ah bro, mimi kuna mtu kashaniambia na ngoma na Mr Blue, bro, mimi na Mr Blue toka lini? Kwa hiyo nitafutie watu ambao wananijua watatu Zanzibar. Mimi papo ukisimama ukasema mimi namjua yule dogo na ana tabia hii na tabia hii, nakubali hata kama nyingine sina. Lakini kuna watu hawanijui. Nilimwambia Mashi kwamba nataka katika red carpet ya EP yangu many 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 MC au many mtu yani TV ya kuongea kubwa iwe ni Chap, na yeye ndo anaongelea kwa watu wanaoingia pale. Huenda wewe anakaja pale ex wangu unajua eh? Ukamwambia mambo vipi? Kwa nini mliachana? Watu wengine wanajua kama huyu kubali kwa ilikuwa piece ya brain. Sasa wewe unajua hizo mambo.
Yaani kweli.
Ndio maana unaona watu wa Clouds wanafanikiwa sana kwa sababu wasanii wao wote wanakutanisha na watu ambao wanawajua toka Arusha sijui wapi hivyo. Hata WCB wanafanya hivyo vitu kwamba wana watu ambao wanawajua. Sasa unaenda kuwork na mtu ambaye hakujui.
Shida ki.
Mimi sasa utaniweka group gani Zanzibar? Upcoming, underground, star.
Star.
Haya, wewe ndio umeniambia hivyo. Mtu mwingine ameniambia, "Oh, dogo umeanza lini?"
Hawaelewi kutoka from zero to pale 213 214 ndo tunaachia, tunaanza na Caribbean Record pale mzee. Ulianza na kile Kigoma, alikuwa na uko na Sister Rahima. Yuko wapi siku hizi?
Sijajua naendelea wapi na harakati zake, lakini nakumbuka kweli ilikuwa ni first song na nilifanya na yeye. Na unajua msanii ambaye ukishakuwa na kiwe unakuwa unafanya vitu ambavyo yani ili mradi tu usikike, lakini nyimbo ilikuwa ni mbaya kama maisha yangu, sisemi uongo.
Oya, tutakuwa tuna mengi sana kuzungumza tarehe 12 mimi na wewe pia, lakini nime feel good kinoma noma, tuweze kukutana hapa ndani ya Forodhani. Watu ni wengi, sheni ni kubwa zaidi na watu wapo katika masuala ya kujiandaa katika show yako tarehe 12. Nime feel good kinoma noma. Nini wito wako kwa watu ambao wanakuangalia kupitia Chap TV Online mzee?
Watu wajitokeze kwa wingi na baadhi ya tiketi tumeshauza mitaani na watu wadau nini, isipokuwa wanifollow Instagram brain_boy_tz, wanifollow YouTube brain_boy_tz. Na surprise kubwa sana. Nyimbo katika EP ni 8, lakini na surprise ya nyimbo 2 kubwa sana na collab moja imefanywa nje ya nchi. Simaanishi kwamba nje ya nchi ni Zanzibar. Nje ya nchi ningemaanisha kama kuna nchi moja ya Afrika hapo kati imefanya na mtu. Afu ana wasifa kidogo japo sio msanii mkubwa. Kwa hiyo wakaribia, kuna surprise nyingi. Chapu karibuni, Chap TV kwa ujumla. Naitwa Brain Boy all the way kutokea Zanzibar. Wameanza kuniita siku hizi kama ni Pemba Giant. Kama vile wanavyomuita Burna Boy African Giant.
Bwana, nime feel Good kinoma noma baba baba papo la lila baba Prince Vani tumeua kidesign kama hii hapa. Hii hapa ni mandhari yetu nyumbani Zanzibar. Asili yetu sisi hizi ngarao unaweza kuziona boti kama hivyo inakuwa tunaishi nazo kitakatifu kwa seri kama hii hapa. Baba baba iko hivyo na mimi nakuwa na feel good kinoma. Wewe ambaye una subscribe, like, share pia comments za kibabe ndani ya Chap TV Online uko bado vizuri zaidi. Mimi nakuwa nazidi kufurahi. E bwana, wananiita baba la baba papo la lila, wanasema jitie pirika kujue mjini. Tunapokuwa tunajitia pirika mji ndio unatujua vizuri. Ni hao sisi ambao tumeamua kujiajiri vile tunavyoweza, kitaa chetu kinatuelewa nini tunakuwa tunapitia aso zetu kama kawa kama Dawiza. Mimi nakuwa na feel kinoma noma mpaka mida hii hapa eh. E bwana, usisahau kusubscribe, like, share pia comments za kibabe na wanao faida. Oya, tuna enjoy behind the camera, so mwingine wanamuita Hani Baisa, baba na baba, unamwachaje? KS Media ndo ana edit haya mambo na kila kitu kinaenda. Mimi namalizana na wewe hivi, tukutane baadaye na kila kitu kinakuwa kiko poa.